Ni kosa kubwa. Ndio maana sisi kila wakati tunasema kuna haja ya kufanya vikao vya mara kwa mara kukumbushana majukumu yetu. Kuna tabia ya watu kujisahau, na ukijisahau unakuta mtu umekwenda pembeni ya maelekezo uliyopewa. Sasa mnapokutana mnakumbushana ya kwamba jamani, majukumu tuliyopewa ni moja, mbili, tatu. Wapi tumekwama na kwa sababu zipi? Nini tufanye ili kujikwamua tusirudie matatizo haya yaliyopo? Kwa sababu nia yetu ni kujenga nchi yenye uchumi mzuri. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya maajabu, lakini peke yake hawezi, atategemea hao watendaji wake, na watendaji wafate mifano ya wazee wetu hao, wafane wazee wetu waliishi maisha ya kawaida tu, wasianze kujionyesha wao ndio wa kupanua mabega, kuinua mabega na kufanya ili atusaidie mahali popote. Sisi ni watumishi wa wananchi, na kama watumishi wa watu lazima tutendee yale ambayo tumekubali kuwafanyia, na hiyo hata Mwenyezi Mungu atatubariki katika utendaji wetu. Nashukuru.